Yani kumfurahikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumkumbuka Sayyidi Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu sirrahu, kwa sababu hizi ndio siku zake. Sayyidi Abdul Qadir Jilani, kuna ikhtilafu ya kuzaliwa, wengine sema alizaliwa Ramadhani na wengine sema alizaliwa mfungo saba, na alizaliwa mfungo saba tarehe 11 mwaka wa 470, mwaka wa 470. Na kufa kwake pia alikufa katika mfungo saba na alikufa katika tarehe 10. Sayyidi Abdul Qadir Jilani alikufa tarehe 10 mfungo saba, na itakuwa ni Jumatatu, na alikufa katika mwaka wa 561, 500. Kwa Sayyid Abdul Qadir Jilani kuna riwaya ameishi miaka 90 na kuna riwaya ameishi miaka 91, na amezaliwa sehemu za Iraq, sehemu za Jilan ama Kilan. Na Mwenyezi Mungu alipenda akampa daraja, na kutaja manakibu yao ni kutaka baraka zao, kutaja manakibu yao ni kutaka siri zao, kutaja manakibu yao ni kutaka rahma. Ndio ile Sufyan bin Uyayna akasema, inda dhikri salihina tanzilu rahma, wakitaja watu wema ile rahma hushuka. Ikiwa wakitajwa watu wema rahma hushuka, je, akitajwa imamu salihin wa sayyidu salihin, ikitajwa imamu wa wema na kiongozi cha wema naye ni Bwana Muhammad, zitashuka rahma ngapi? Ikiwa watu wema hushuka rahma, je, akitajwa imamu wao na bwana wao, bila shaka rahma itashuka zaidi. Na ndio Mtume akasema udhkur, Mtume asema udhkur salihina yubarak alaikum, tajeni watu wema mtapata baraka. Na watu wema lazima tuwataje, kwa sababu katika Qur'ani yenyewe imewataja. Kila siku unaposwali, unaposoma Suratul Fatiha lazima uwataje watu wema. Unaposwali kila siku, unaposoma tahiyatu lazima uwataje watu wema. Katika Suratul Fatiha unasema ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta, siratal ladina an'amta alayhim. Yaani omba Mwenyezi Mungu tuongoze njia iliyolingana, njia ya wale ambao kwamba ulioenemesha juu yao. Mwenyezi Mungu akusema ihdina siratal mustaqim, sirati, njia yangu. Ingekuwa sharti. Au akasema ihdina siratal mustaqim, siratal nabii, njia yake siratal ladina an'amta alayhim. Kuna watu wameneemeshwa. Nani? Neno mzima umesema katika sura An-Nisa, wa man yuti llaha wa rasul faulaika ma'al ladina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin. Au an'amta faulaika ma'al ladina an'ama Allah, an'ama basi ni hawa as-siddiqina wa nabiyina wash-shuhada was-salihin. Na ukifika katika tahiyatu, baada ya kupiga salamu mtume, unapiga salamu watu wema, assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh, wa salamun alaina wa ala ibadillahi salihin. Assalamu alayka, assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh, wa salamun alaina wa ala ibadillahi salihin. Salihina ni watu gani? Ni wale ambao kwamba waliofanya mema. Kila alofanya mema ni katika salihina. Ndio wale msema innal ladhina amanu wa amilu, wakafanya salihati. Salihati ni yenye kusilii, kila lenye kusilii wakafanya. Sayyid Abdul Qadir Jilani akawa na mama yake alikuwa mchaji Mungu. Mama yake akampa wasia mmoja na yeye akausikiza, akamwambia, mwanangu, nakuhusia usiseme Urongo, usiseme urongo, basi jaribu kuwa mkweli, na ndio inayotakikana, na ndio ukweli hakuna tena. Sasa mafasidqu wa ahlu sidqu fi dha zaman, mafasidqu wa ahlu sidqu fi dha zaman. Maulana Haddad asema ukweli umekwenda zake na wakweli pia amekwenda zake zama hizo. Hizo ni zama zake yeye Abi Abdullah ibn al-Haddad. Je, zama zetu siku hizi utatafuta wakweli huwapati, na ukiwapata wakweli hawatakikani. Ukitaka wakweli ndio wametukiwa. Ukitaka wakweli, ukitaka kupiga vita na watu, basi wewe kuwa mkweli. Ukiwa mkweli utapiga vita, lakini ukiwa mrongo, basi hakuna mwenye kupiga vita. Watu wote watakupenda wewe, sababu ni mwongo. Ndio kaambiwa fil basita ashjaru munawatun wa laysa yurjamu illa ma laha thamaru wa fi samai nujumu la idada laha wa laysa yuksafu illa shamsu wal qamar. Yani katika miti kuna miti mingi, lakini inaojipata kupigwa mawe ni lenye matunda. Utamwona mtu kwenye Kilifi apiga mawe, lakini kila mkunazi na maembe hujipata kwa mawe na magongo, kwa sababu na nini wa matunda na mengineyo. Wa fi samai nujumu la idada laha, mbinguni kuna nyota tele hata hazina hesabu. Mbinguni nyota, lakini zinazoshika nini? Walaysa yuksafu ila shamsu wal qamar, inaoshikwa ni mwezi na jua. Hujasikia hata siku moja kuna nyota zimeshikwa, nyota zimejaa, lakini inaoshikwa ni mwezi na jua. Sayyid Qadir Jilani akaishi kwa ukweli, na hadithi yake ni maarufu, alipopambana na wale ambao kwamba ni wavamizi, ni majambazi, ni mashifta, wakavamia msafara ambao na yeye alikuwa amefuatana ule msafara ukavamiwa, na yeye alikuwa amepawa pesa na mamake zake na ndugu yake. Alipawa dinari 80, 40 zake, 40 za ndugu yake. Ikawa zimefungwa katika kifuko cha ngozi, zimeshonwa. Wale majambazi na wale mashifta wakamshika, wakapokonya msafara wote. Na yeye akaulizwa, katika hicho kifuko chako umebeba nini? Akaambia, hapa nimebeba pesa kadhaa. Tena mdogo hapo. Wajua kawaida watu wadogo siku zote wao wenyewe ni warongo, na sisi pia huwadanganya. Hakuna warongo kama watoto wadogo. Hata kumbuka kisa kimoja, kuna mmoja alikwenda kwa mwalimu kumshtakia mwenzake, akamwambia mwalimu, huyu mwenzangu ameniuma shikio langu hili, yani amenitia meno. Alipoitwa yule mtoto akamwambia, mbona umeuma shikio? Akamwambia, ustadhi, wallahi sikumuuma shikio. Alimuuma nani? Akasema amejiuma mwenyewe. Mbele amejiuma mwenyewe, utaweza kujiuma shikio lako? Yaona sawa tu. Lakini yeye alisifika kwa ukweli, hakuogopa wale majambazi, hakuogopa wale mashifta. Akaambia, mimi ninazo dinari 40, 80, 40 zangu, 40 za ndugu zangu. Wale wakawa hawakuamini, wakachukua kile kifuko wakafungua, wakahesabu dinari baada ya dinari, basi hazikuzidi hazikupungua, ile ile 80. Walistaajabu, wakaenda kumwambia mkubwa wao. Unajua wale mashifta majambazi na kiongozi wao, wakamwambia sisi tumevamia msafara mzima na tumechukua kila kitu, lakini ajabu tuipata ni huyu mtoto mdogo huyu alituambia ukweli, hakutudanganya. Ametuambia ametukua katika kifuko chake dinari 80, 40 zake, 40 za ndugu yake. Unajua ukweli ukuokoa na urongo kutia shimoni. Ule Ali al-Khawas kwa huyu utengeza makuti, akafika bwana mmoja afukuzwa na mapolisi. Alipofika pale kwa Ali al-Khawas katika mawali wakubwa, akaambia Ali al-Khawas, nistiri, nafukuzwa na polisi. Akaambia ingia kwenye makuti. Yule bwana akajibanza chini ya makuti. Maskari akaja mpaka pale, wakamuuliza, wewe mzee, umemwona mtu akipita? Akaambia nimemwona. Yuko wapi? Akaambia kwenye makuti pale chini. Yule bwana alijikojolea, lakini jikojolea kwenye viti, yeye alijikojolea kwenye makuti, kwenye nini makuti yale. Alikojoa sha utetemeka yeye mzima, majasho kutoka, kumaliza tisho kule. Wale wakiambiwa wale maskari, kuna huyo atudanganya tu, huyo akashika na zao.
Bwana akatoka na huku majasho na suruali chapa chapa kama kile kiti chapa chapa, Amwambia, umenitongea wewe. Akamwambia kwa nini? Akamwambia kuja kusema mimi niko hapa nataka nishikwe. Akamwambia lau kama ningesema uongo ungenishika. Vile nimeambia uko hapa, basi wao hawakuamini ndio kwenda zao. Lakini kama huko wangekuja kuchukua makutu kashikwa. Kwa hiyo ule ukweli ndio umekuokoa wewe. Na Abdul Qadir Jilani ule ukweli ndio uliomuokoa, ndio zikasalimika pesa zake. Yule mkubwa akahesabu zile pesa, akaona 80. Akamwambia mtoto, mbona unasema kweli? Akamwambia mimi baba yangu mamangu amenihusia, ameniambia mwanangu usiseme urongo, na mimi sisemi urongo. Yule akainamisha kichwa chini, kisha akainua, akasema, akakusanya wale mashehe wote wale, akamwambia hebu tuchukue darasa kwa huyu mtoto. Mtoto mdogo, mamake amemwambia asiseme urongo, aseme ukweli, na amesema ukweli, hakuogopa, hakujali na mapanga yetu mafupi. Je, sisi twamuasi Mwenyezi Mungu? Na Mwenyezi Mungu hataki jambo kama hili. Baadaye akasema kweli, akaambia basi kuanzia leo tutubieni kwa Mwenyezi Mungu, tutubieni kwa Mwenyezi Mungu, turudini kwa Mwenyezi Mungu. Akasema tumekubali. Akaambia sasa la kufanya ule msafara tuwarudishie vitu vyao vyote. Walikuwa wamechukuliwa vitu vyao vyote, ambaye ushakoza mwilini tu. Akaambia sasa tuwarudishie. Wakarudishiwa kwa baraka ya ukweli wa Said Abdul Qadir Jilani, msafara mzima ukasalimika. Na baada ya msafara mzima kusalimika, na wao wakasilimu. Ndio kwa kaka tabia kubwa alikuwa na Said Abdul Qadir Jilani, akiwasilimisha watu ambao kwamba ni wale wahuni na wakora na majambazi, ile mijambazi ile mijikunde, wajua kuna majambazi na mijikunde wenye kushika vipanga, wenye kushika nini wale, basi wote akiwapa naswaha na karibu 100,000 wenyewe kwamba 100,000 wamerudi kwa Mwenyezi Mungu, na wote kwa sababu ya na hili ndio mabwana wakubwa, kazi yao ni kusilimisha watu na kuongoza watu, sio wa sasa. Mabwana wa sasa kupoteza watu na kuwakufurisha watu. Hilo tofauti. Maulama wa Ahlusunna Jamaa husilimisha watu wakaongoza watu. Sasa ambao kama si Ahlusunna Jamaa huwakufurisha watu na huwatoa watu katika njia manhaji ya sawa, njia ya sawa. Kwa hiyo ndio Said Abdul Qadir Jilani akasoma, akawa mwanachuoni, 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 akawa mwanachuoni mkubwa sana, akawa wafanya darasa pale Baghdad. Basi akafanya darasa msikitini, msikiti kaotoshi, akafanya nje, nje kaotoshi, basi mpaka akawa huenda nje kabisa, na huko akifanya darasa, akifanya darasa na akiwatolea watu darasa, na umma ulikuwa ukihudhuria, na umma ulikuwa ukifaidika. Na alikuwa hamuogopi isipokuwa Mwenyezi Mungu, hamuogopi isipokuwa Mwenyezi Mungu. Ndio wale wanazuoni wakasema, man khafa Allaha khafahu kullu shay wa man lam yakhaf Allah lam yakhafu kullu shay. Ukimwogopa Mungu na kila kitu kitakuogopa, lakini kama wewe humuogopi Mungu basi kitu hakikuogopi. Angalia, kuna watu wanaogopa Mwenyezi Mungu, alfajiri huenda msikitini, hata wajali tena msikiti wa mbali huogopa Mungu, lakini usiogopa Mungu kule kule nyumbani huogopa, hata hajatoka kule kule nyumbani, kwa sababu hana takwa, hana hofu kumwogopa Mwenyezi Mungu. Lakini yeye alikuwa akimwogopa. Hata ambia wakati mmoja alikuwa akitoa darasa, katika kutoa darasa ngine akaja nyoka, ambao kwamba nyoka mkubwa, yeye make atoa nje ya mji katika mti, akaja nyoka mkubwa akishuka, akaja akaingia katika nguo zake, akaingia katika nguo zake, akaingia kwenye joho lake ile. Basi hakukata darasa. Hebu wewe kweli shekhe, ujile panya tu hata si nyoka ama kombo mwiko tu langiaje, utacheza ngoma zako na sokwa zako. Siku hiyo darasa itafungwa kabla ya wakati. Jamaa wanafa bana, huyo amepandisha pressure bana, kombo mwiko amepandisha pressure na chura chura. Lakini yeye alitulia tu. Yule nyoka akaja hapo kwenye mkono wake, akaanza akazungumza na yeye. Ili kwa katika Nuru Absar na vitabu vingine vya Manaqib Said Abdul Qadir Jilani. Akamwambia, ma anti illa duwaidatun yuharrikuki alqada wal qadar. Akamwambia, wewe nyoka, mimi sikuogopi wewe, unaharakishwa, wewe ni kidudu tunacho kwa kadha Mwenyezi Mungu na kadari yake. Yaani wewe hunitishi Wala huniogopeshi. Ule nyoka mwenyewe akaenda zake. Man khafa Allah khafa Allah. Wala useme itakuwaje nyoka? Watu si snake watu walikuangalia nyoka wakashika nyoka wale wenyewe, ama uliona ushika satu wala mfanyo, hebu mshikie kama uvunje mbavu zako. Sayyid Abdul Qadir Jilani alipomaliza kusoma, ikawa sasa atakafanya mtihani. Unajua kawaida mashehe wakubwa mpaka afanye mtihani wa mwisho ili ajulikane amesoma ama kusoma. Wakajitokeza mashehe 100 Baghdad. Unajua Baghdad ilikuwa imepakata elimu, imepakata wanazuoni. Angalia kitabu cha Ibn Asakir, Al-Hafidh Asakir alipoeleza tarehe Baghdad, alieleza namna gani, juzu zaidi ya 50 alieleza mashehe wa Baghdad, kina Imam Ahmad, kina Abu Hanifa, kina. Basi wakakusanyika mashehe 100 wote wataka kufanya mtihani mtu mmoja, mashehe 100 wataka kufanya mtu mmoja, na kila mtu akapanga pande la swali. Wewe wajua kuna masuala ya wajinga na kuna masuala ya wanazuoni. Wajinga huwawezi na wanazuoni hawakuwezi. Umeelewa? Wajinga huwawezi. Maana mjinga akamwambia nini? Ukisoma Sunna Tirmidhi ajua wapi Sunna Tirmidhi? Ukisoma Jambo Usul ajua wapi Jambo Usul? Kama kushinda Imam Shafi asema ma jadaltu aliman illa wa ghalabtuhu wa ma jadalani jahilun illa wa ghalabani. Asema kishindana na mwanachuoni mshinda, lakini kishindana na mjinga unishinda. Maana mjinga huna hoja kumwambia, maana akili zake ndogo, akili za paka atajua wapi? Basi walatumia kila mtu amepanga suala na alijua ile jawabu. Wakapata kuuliza maswala sisi sote watumia. Abdul Qadir Jilani akamwambia ngojeni kidogo mwanzo, jipangeni. Akapanga swafu we mashehe 100. Abdul Qadir akaonesha karama zake, akapeleka mkono tu, akapeleka mwenye sifa zao mpaka mwisho. Akamwambia sasa ulizeni, hizo katika nuru ya kuswali, ulizeni maswala yenu. Basi wale watumia hakuna aliweza kuuliza, kila mtu anyama kimwa, walikuwa mabubu wote watumia, hawezi kusema. Sayyid Abdul Qadir Jilani akasema sasa ngoja niwaambie maswala yenu na majawabu yenu. Wewe mtu wa kwanza swala lako ni kadhaa na jawabu lako ni kadhaa. Yeye akahuambia maswala na kuambia majawabu. Wewe wa pili swala lako kadhaa, jawabu kadhaa. Wewe la tatu swala lako kadhaa, jawabu kadhaa. Mpaka basi wale watu kwa kuwa wameambiwa maswala yao na majawabu yake, walianza kupiga makelele na wakaanza kujikata nguo zao na wakaanza kukimbia. Wakakimbia kwa namna alivyo. Ndio kumbuka kisa cha bwana mmoja. Mtu mmoja asema mimi nina maswala 50, atakujibisha kwa jawabu moja nitampa zawadi. Maswala 50, lakini jawabu lake moja tu. Kila swala mbalimbali, jawabu lake nani uko tayari? Mmoja akakaa na Sudini, yeye akasema mimi niko tayari nitajibisha maswala yote. Wewe utajibisha, yeye nitajibisha. Akaanza ule bwana akamuuliza swala la kwanza kadhaa, yeye msikiza hata handiki ndio, swala la pili kadhaa, swala la tatu mpaka swala la 50. Akaambia sasa jibishe. Akaambia jawabu la masala yako yote siyajui. Basi jawabu moja sijui. Hapa sio nataka jawabu moja sijui. Na ikiwa hujui sema sijui. Ikiwa hujui sema nini? Na ikiwa wajua sio hujui usitaki kusema sijui, itakuwaje sasa kwa Sayyid Abdul Qadir Jilani akasoma akawa ndo mufti wa madhhabi mawili ya Imamu Shafi na madhhabu ya Imamu Ahmad. Yeye mwenyewe alikuwa ni Hanbali. Kwa yeye alikuwa ni mwanachuoni na yeye alikuwa ni katika Ahlu Baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na ndio aliwarudisha watu kwa Mwenyezi Mungu. Ndio ukaona leo tuna tarikatul Qadiriya, tarikatul Rifaiya, tarikatul Shadhilia, tarikatul Dusukia, tarikatul Badawia, tarikatul Naqshbandia, Zainaia, zote Uwaisia, zote katika tarika ambao kwamba tarika Tijania. Na hizi tarika ni kukufikisha kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo yeye ni katika walii wa Mwenyezi Mungu, ni katika watu ambao kwamba walikuwa wakimuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye alikuwa akimuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa na elimu ambayo kwamba elimu yake ni kubwa sana, mpaka akapewa jina na Sultanul Ulama ambaye Izzuddin bin Abdussalam akasema huyu Sultanul Awliya.
Yaani yeye kupawa sultanul auliya amepawa na sultanul ulama. Ukisikia sultan manake ni mfalme, mfalme wa wanazuoni. Amemwambia Abdul Qadir Jilani, wewe ni mfalme wa mawalii wa Mwenyezi Mungu. Ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu. Bas, wali ni mambo mawili tu, imani na takwa. Hata wewe ukiwa na imani na takwa pia ni wali. Uwalii hautaki kabila, uwalii hautaki elimu, uwalii hautaki mahali, wala uwalii hawezi kuchukuliwa mahali, wala uwalii haununuliwi. Wewe ukitaka kuwa walii, shikana na sunna za Mtume Muhammad. Sunna unayotaka ukishikana nao utakuwa walii. Ukitaka ushike Qur'ani, wewe na Qur'ani, Qur'ani na wewe utakuwa walii. Ukitaka ushike swala za Mtume, swala ya Mtume unaitaka, ukishikana nayo basi utakuwa walii na utapata ijaza ile swala, ima ni yakadhatan au manama. Ukitaka uwe walii ni kuwatumikia mabwana wakubwa, ukawa mtumishi wao. Ukiwa mtumishi wao utakuwa walii. Ukitaka kuwa walii ni kuwapenda mabwana wakubwa, ukiwapenda mabwana wakubwa utakuwa walii. Ukitaka uwe walii, yataka uwe na tabia nzuri. Ukiwa na tabia nzuri utakuwa walii. Ukitaka uwe walii, yataka ushikane na Mtume Muhammad, umpende Mtume, umwamini Mtume, umtangaze Mtume, umnusuru Mtume, basi wewe pia utakuwa ni katika auliya min Allah. Ukishakuwa walii, basi la khawfun alayhim wala, maana hawaogopi wao, hawaogopi wanapokwenda, wala hum yahzanun, wala hawahuzuniki yale waliowata. Mwenyezi Mungu aambia tatanazzalu alaihim malaikatu alla takhafu wala tahzanu abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Yani wabishiriwa kwamba nyinyi mwenda mahali patukufu nyinyi, abshiru bil janna, mwenda peponi nyinyi. Kwa sisi kukusanyika ni kutaka baraka zao na kutaka madad. Madad bimaana al-aun, kutaka msaada. Ukisema madad maana unataka msaada kwa mawalii wa Mwenyezi Mungu. Basi Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa baraka zao, atunufaishe kwa siri zao, atujalie katika njia zao. Tuwapende mawalii, tuwapende maswahaba, tumpende Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumtangaze Bwana Muhammad, tumnusuru Bwana Muhammad, tumsifu Bwana Muhammad, tumuinue Bwana Muhammad, tumtetee Bwana Muhammad. Tusikubali mtu amdharau Bwana Muhammad wala watukane maswahaba wala awadharau mawalii, kwa sababu mawalii ukiwadharau mwisho wako ni muovu. Ndio namalizia, ukidharau mawalii, Ibn Asakir asema luhumul ulamai masmuma kalla man ta'arada laha famata mu'min. Asema nyama za wanazuoni zina sumu, wanazuoni nyama zao zina sumu. Kalla man ta'arada laha famata mu'min, ni watu wachache sana waliokufa na imani kwa sababu ya kuwapinga mwanachuoni. Ukimpinga mwanachuoni basi wewe huna husnul khatima, una suul khatima. Mwenyezi Mungu atulinde nalo. Wal afwa minkum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صلوا على النبي، صلوا على حبيبكم.
صلى الله على محمد، صلى الله على محمد، صلى الله على محمد. اللهم يا بسط اليدين بالعطية ويا من إليه أكف العبد كفى، يا من تنزه في ذاته وصفاته الأحدية يكون له فيها نظائر وأشباه، يا من تفرد بالبقاء والقدم والأزلية، يا من لا يرجى غيره ولا يعول على سواه، يا من استند إلى قدرته القيومية فضله من استأذنه ساده. نسألك اللهم بأنوارك القدسية التي أزاحت ظلمات شك الدجى، ونتوسل إليك بشرف الذات المحمدية وآخر الأنبياء بصورته وأوله بمعناه، وبآل الكواكب أمن البرية وسفينة السلامة والنجاة، وبأصحاب أولي الهداية والأفضلية الذين بذلوا نفوسهم لله يطلبون فضلا من الله، وبحملة شريعة أولي المناقب والخصوصية الذين استبشروا بنعمة وفضل من الله، أن توفقنا في الأقوال والأفعال والأعمال اللازمية يا من الحاضرين والغائبين مطلبه ومناه، وحسن الشهوة والقلبية، يا لنا من الأعمال ما بك ظننا أن نكون من نعمة وبلية، ولا تجعلنا ممن أهواه هواه من لم يكن شمسه إلا في أرض جنية وتمحو عنا كل ذنب، وتمحو عنا كل ذنب، وتمحو عنا كل ذنب، ومن كل منها عيبه وأسره وعشره وعيا، سلنا من صالح الأعمال ما عز ذرا. اللهم جمعنا هذا من خزائن رحمتك السنية برحمة ومغفرة وتجيب عما سواك. اللهم إنك جعلت في كل سائل مقاما ومنزلا، ولكل راج ما أمله فيه درجة. سألناك راجيا واجبك فحقق لنا ما منك، فحقق لنا ما منك، فحقق لنا ما منك. اللهم آمن الروعات وأصلح الروعات والرعية من أجل ما هذه جعل من هذه الخير في هذه الساعة وأجرها. اللهم اجعل هذه البلدة وسائر بلاد الإسلام آمنة رخية، واسقنا قليلا من سياب سوء صفصفا وتربا تسير هذه على القبول
حبرت المولدية
سيدنا جعفر بن الزكي مستغفر ومقدما، وحقق لك أهل الفوز بقربك والرجاء واللقيا، واجعل المقربين مقيله وسكناه، واسقي له عيبه وعدله وعشره وعيا، وكاتبها وقارئها وساق إليها سمعه وأصغاه. اللهم وصل وسلم على أول قارئ كلمة عظيمة الكلية وعلى آله وصحبه ومن نصره ووالاه. وشرفت الآذان وفي الذرية وحل صدور العالم وهو يفتح حضور علا.
بإخراج جوهرها،
وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى وسلم. سبحان ربك
رب العزة عما يصفون
وسلام على المرسلين. الله وملائكته يصلون على النبي الذين آمنوا صلوا عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. الفاتحة بالقبول وتمام الرسول وإلى حضرة الرسول سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.
بسم الله.
فاتحة المراد مرادنا مراد المسلمين وإلى حضرة النبي محمد المصطفى.
صلى الله عليه وسلم.
فاتحة شفاء المريض وإلى حضرة النبي محمد المصطفى
صلى الله عليه وسلم.
فاتحة لأمواتنا وأموات المسلمين خاصة والوافدين وهاب إن شاء الله وزي وهاب ورحمة. فاتحة لحسن الخاتمة عند الموت مع التوحيد والتوفيق إلى حضرة النبي محمد المصطفى
صلى الله عليه وسلم.
آمين.
آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم سهل لنا لما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف يا لطيف بنا فيما جرت المقادير وهون علينا كل عسير إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر لهم وارحمهم وارحمهم في الجنة. اللهم أصل إليهم ثواب ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وارحمهم في الجنة. اللهم أصل إليهم ثواب ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة. اللهم أصل إليهم ثواب ذلك. اللهم إن كان محسنا فزد حسناته وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم آت كتاب بيمينه حتى تبعث جنات جنات النعيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين.